Watanzania wanachotaka ni kuona umeme wa uhakika, na kwa sababu wametumia kodi yao kupata umeme huu, basi tuwape huduma hii kwa namna ambayo wanatarajia kuipata. Upande wetu tunapomaliza tatizo la umeme kwenye nchi yetu, tunarudi sasa kuimarisha miundombinu ya kusafirisha umeme, kwa sababu uzalishaji uko vizuri, tuna umeme wa kutosha. Tunawataka TANESCO mahali kokote waliko wahakikishe kwamba matatizo ambayo yako ndani ya uwezo wao ya kutatua, hasa laini imeanguka kwa mfano, kumetokea tatizo fulani, basi wafanye hayo matatizo yapungue. Chukua nafasi hii kwa kweli kumpongeza sana mkandarasi JV hasa kwa kusimamia vizuri mradi huu ambao kwa kweli ni kiu yetu kwamba tunatamani ukamilike kwa wakati. Lakini wapongeze sana TANESCO na hasa wasimamizi wote walioko hapa TECU na TANESCO wote kwa pamoja kwa kusimamia vizuri mradi huu mpaka tumefikia hatua hii. Imani yetu ni kwamba tutaumaliza ndani ya muda, na kama tunavyoongea na alivyosema mkandarasi, tulianza na mashine namba 9, baadaye mashine namba 8, na sasa tunavyozungumza mashine namba 7 na yenyewe iko kwenye mfumo wetu wa gridi ya taifa kwa ajili ya kutupatia umeme. Na umeme tunaopata hapa kwa kiwango cha juu kabisa kwa mashine zote tatu ni megawati 235 kila moja. Lakini mtaona kwenye mfumo wetu pale tuna megawati 662 ambazo ziko kwenye mfumo wa grid. Maana yake kuna nafasi zaidi ya kuweza kuongeza, ukihitajika mzigo zaidi basi tunaweza kuongeza tukaenda hadi kule tunakohitaji. Mashine namba 6 na yenyewe iko kwenye majaribio ya mwisho, ndani ya mwezi wa 8 na yenyewe itaingia kwenye mfumo wetu wa grid ya taifa. Maana yake tutakuwa na mashine 4 kati ya mashine 9. Sasa tutakuwa tunaongeza moja moja kadri tunavyokwenda na kadri majaribio yanavyokwenda vizuri, basi tunaongeza mashine nyingine.
Mradi huu ni mradi mkubwa sana. Ujenzi wake umeanza toka mwaka ule 2018 na hivi unavyoona hapa sasa, na kwa kadri ya taarifa ambazo umepatiwa, mradi huu sasa umefikia asilimia 98.33, kwa maana kwamba sasa umefikia mahali ambapo unajibu mahitaji tarajiwa ya Watanzania wengi kwamba waweze kupata umeme wa uhakika, umeme wa kutosha kutokana na mradi huu wa Julius Nyerere. Mradi huu tayari una mashine tatu ambazo zimeshakamilika ambazo zinazalisha umeme. Mashine namba 9, mashine namba 8 na mashine namba 7. Jumla ziko mashine 9 na mashine 6 sasa zilizobaki ziko katika hatua nzuri za ujenzi. Kama kutokana na taarifa uliopewa, tumeambiwa kwamba inapofika tarehe 16 mwezi wa 8, mashine namba 6 pia nayo itakuwa imekamilika. Na zoezi hili litaendelea mpaka tunatarajia kwamba inapofikia mwishoni mwa mwaka mashine zote 9 za mradi huu wa Julius Nyerere ziwe zimekamilika na zimeanza sasa kufua umeme, kwa maana kwamba tunapata zile megawati 2115 zote kutoka katika hili bwawa la Julius Nyerere.
Watanzania wanachotaka ni kuona umeme wa uhakika, na kwa sababu wametumia kodi yao kupata umeme huu, basi tuwape huduma hii kwa namna ambayo wanatarajia kuipata. Upande wetu tunapomaliza tatizo la umeme kwenye nchi yetu, tunarudi sasa kuimarisha miundombinu ya kusafirisha umeme, kwa sababu uzalishaji uko vizuri, tuna umeme wa kutosha. Tunawataka TANESCO mahali kokote waliko wahakikishe kwamba matatizo ambayo yako ndani ya uwezo wao ya kutatua, hasa laini imeanguka kwa mfano, kumetokea tatizo fulani, basi wafanye hayo matatizo yapungue. Chukua nafasi hii kwa kweli kumpongeza sana mkandarasi JV hasa kwa kusimamia vizuri mradi huu ambao kwa kweli ni kiu yetu kwamba tunatamani ukamilike kwa wakati. Lakini wapongeze sana TANESCO na hasa wasimamizi wote walioko hapa TECU na TANESCO wote kwa pamoja kwa kusimamia vizuri mradi huu mpaka tumefikia hatua hii. Imani yetu ni kwamba tutaumaliza ndani ya muda, na kama tunavyoongea na alivyosema.